Draw ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kutaka kujua nani Simba Sports Club mnyama mkali wa mwituni anakwenda kukutana naye katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa 2024-2025. Hatimaye ile draw imefika na imejulikana rasmi. Simba Sports Club kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu huu amepangiwa timu ambazo moja ni bingwa mara tatu kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia mwingine anazo nusu fainali mbili kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Waandishi wa habari za kimataifa. Hawa nini ambacho kinaendelea?
Na kwenye kundi hilo mnyama mkali wa mwituni yupo na kibonde kimoja ambacho ndo kwa mara ya kwanza kinashiriki hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, si wengine ni FC Bravos ambao walimfunga Coastal Union na kumuondosha kwenye michuano hii. Sasa kundi A la kombe la shirikisho barani Afrika liko hivi: yupo Simba Sports Club dhidi ya CS Sfaxien ya nchini Tunisia, na yupo na CS Constantine ya pale Angola, Algeria na FC Bravos. Hizo ndo timu nne ambazo zitakwenda kukompiti na Simba Sports Club, na afisa habari wa Simba Sports Club mara baada tu ya draw hii anakuambia kwamba wanakwenda kumpiga FC Bravos nyumbani na ugenini, wanakwenda kumpiga CS Constantine nyumbani na wanakwenda kuchukua alama moja ugenini, kwa maana watatoa sare bila kufungana, halafu kisha wanakwenda kutafuta alama za ushindi mnono zaidi dhidi ya CS Sfaxien ya pale Tunisia. Na hapo ndipo itakuwa safari ya mnyama mkali mwituni kwenda kucheza hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara nyingine tena, na mnyama anapewa asilimia kubwa kwenda kutoa kombe hili, na hakika kama Simba Sports Club atashindwa, basi atakuwa amejiangusha mwenyewe. Grupu B yupo RS Berkane, yupo dhidi ya Stade Malien, Stellenbosch ya Afrika Kusini, yupo dhidi ya CD Rwanda Sul ya pale nchini Angola. Lakini vile vile grupu C yupo USM Alger, yupo ASEC Mimosas, yupo ASC Jaraaf ya Senegal na Orapa United ya pale Botswana. Na group D ambalo linakamilisha timu 16 ambazo zitakwenda kupigania nani kuwa bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa 2024-2025 ni Zamalek FC ya pale nchini Misri, Al Masry ya Misri, timu zote mbili za Misri, Enyimba lakini pia na Black Bulls. Hizo ndizo timu nne ambazo zinakamilisha idadi ya timu 16 ambazo na sasa kila timu imeshamjua mpinzani wake. Simba Sports Club ataenda kuanza dhidi ya FC Bravos. Ataanza dhidi ya FC Bravos na ataanza mechi yake tarehe 26 hadi tarehe 27 mwezi wa 11 pale nchini Angola. Baada ya hapo mnyama mkali wa mwituni atarejea Benjamin William Mkapa kumkabili mpinzani wake wa pili. Kwa kundi lilivyo la Simba Sports Club, tayari hii inaweza ikamalizika kundi likiwa hivi hivi. Simba Sports Club akianza juu akifuata CS Sfaxien na CS Constantine afu FC Bravos. Kundi hili mimi binafsi naliona likimalizika hivi hivi. Wa kwanza atakuwa Simba Sports Club dhidi, afu wa mwisho atakuwa ni FC Bravos, kwa maana wao ni wageni kwenye mashindano haya ya kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa ni kwa mara yao ya kwanza wanakwenda kushiriki. Itosha kusema kwamba Simba Sports Club iwapo atashindwa kwenda kuchukua kombe hili, iwapo atashindwa kwenda kufanya vyema katika kombe hili, iwapo atashinda kwenda kufika hata fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara hii, basi atakuwa amejiangusha na atakuwa ameshuka kiwango kwa kiasi kwamba sasa haruhusiwi tena kufananishwa na watani wao ambao wameshacheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika hawakufanikiwa. Kama mwendelezo wa timu hizi mbili kutoka Tanzania utaendelea kuwa hivi, basi tarajia kuona muda sio mrefu, siku sio nyingi, Simba Sports Club ama Young Africans wanakwenda kulileta kombe katika ardhi ya Tanzania kutokana na uwekezaji ambao umefanywa, kutokana na ubora wa timu ambavyo unazidi kuimarika siku hadi siku. Kwa Young Africans, kwa Simba Sports Club wanazidi kuonesha performance bora, wanazidi kuonesha kitu ambacho ni cha tofauti kabisa. Kwa hiyo basi itosha kusema kwamba Simba Sports Club, mashabiki na wanachama wanakwenda kushuhudia burudani kubwa, wanakwenda kuishuhudia mnyama mkali, wanakwenda kuishuhudia Simba Sports Club ambayo ni rasmi sasa katika zile ndoto zao za kutaka kufanya makubwa katika soka la Afrika linakwenda kuanzia hapa, baada ya kupangwa na timu ambazo mnyama ana uwezo wa kuwapiga wote nje ndani, nje ndani, na akavuna alama ambazo zinaweza kumfanya akamaliza na alama kubwa katika kundi lake la Group A. Tunaweza tukasema kuna mchambuzi wa soka Tanzania Shafi Dauda, yeye alisema kwamba Simba Sports Club wamepangwa na Waha, kwa maana ni timu ambazo Haoni chochote cha kwenda kumsumbua Simba Sports Club, haoni timu ya kwenda kuisumbua Simba Sports Club kwenda kucheza hatua ya robo finali. Kikubwa tunajiuliza, mnyama atafuzu kwenda kucheza robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na alama ngapi? Atakwenda kucheza hatua hii ya robo finali akiwa na pointi ngapi ambazo atazikusanya katika mechi sita ambazo atacheza nyumbani na ugenini? Ni mnyama Simba Sports Club mkali wa mwituni akiwa anatafuta tena rekodi mpya, na usije ukaona maajabu ya Musa itakapofika wakati Simba Sports Club akarejea na kombe. Haitakuwa rahisi, lakini inaweza ikawa hivyo, kwa sababu miongoni mwa timu ambazo zitakwenda kuonesha ushindani mkubwa kwenye hii mishindano ni kwamba yupo Zamalek ambaye ni bingwa wa msimu uliopita, yupo RS Berkane ambaye alishika nafasi ya pili, yupo USM Alger msimu ule alikuwa bingwa, yupo ASEC Mimosas. Hizi ndio timu ambazo zinaweza zikaipa Simba wakati mgumu kama pale watakapokutana. Ina maana RS Berkane, USM Alger, Zamalek zikitoboa pale hatua ya makundi, basi wanaweza kukutana na timu mojawapo hatua ya robo finali. Kama akishinda robo finali, yupo nusu finali, mwisho wa siku unamkuta anacheza finali ya kombe la shirikisho barani Afrika na atakuwa ameandika historia kwa timu nyingine ya pili kutoka Tanzania kucheza fainali ya kombe la shirikisho katika miaka ya hivi karibuni. Itakuwa pia historia ya soka la Tanzania linazidi kuongezeka zaidi. Mnyama anayo rekodi kubwa ya kucheza mashindano haya katika performance bora. Tunafahamu Simba imekuwa timu ya tofauti sana inapokwenda kushiriki mashindano ya kimataifa, mashindano hasa ya klabu bingwa barani Afrika, wamekuwa wakionyesha kitu cha tofauti kabisa.